Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Baba, tuko mbele yako masaa ya jioni tukilitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Somo la 458 lenye kichwa kinachosema njia ya msalaba. Fungu la maandiko ni kutoka katika kitabu cha Education kurasa 263. Anasema msalaba ni ufunuo kwa hisia zetu hafifu juu ya maumivu ambayo tangu mwanzo wake hasa dhambi imeleta katika moyo wa Mungu. Kila kujitenga kutoka kwenye haki, kila tendo la ukatili, kila kushindwa kwa mwanadamu kufikia lengo huleta huzuni kwake. Sura ya 25 kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Tazama Mungu Wako na Fred T. Wright, Behold Your God. Tuingie moja kwa moja kwenye upembuzi yakinifu. Ushuhuda wa msalaba hauzuiliwi tu kuthibitisha kwamba Mungu huangamiza wanaokataa rehema yake. Kutoona chochote zaidi katika ushuhuda wa Kalvari kuliko huu ni kulemazwa na mtazamo usio na usawa na nuru yake ya ajabu. Mafunuo ya tabia na makusudi ya Mungu kama yalivyotolewa msalabani hayana kikomo katika upeo wake. Kwa hivyo hayana kikomo. Hayana kikomo kabisa kiasi kwamba haiwezekani kufika mahali ambapo ukingo au mwisho wake unaweza kupatikana. Mbinguni tutakapokuwa tumemaliza miaka milioni 100 kutafiti kufunuliwa huku kwa tabia ya Mungu, bado kutakuwa na kutokuwa na kikomo zaidi. Wakati mtu anapojaribu kufikiria ni maarifa kiasi gani yatakayokusanywa kutoka kwenye miaka milioni 100 ya utafiti wa kina, na bado akiacha kutokuwa na kikomo cha kujifunza, mtu hufahamishwa haraka jinsi ambavyo wanadamu wamejifunza kidogo kuhusu upendo na tabia ya Mungu. Unaishi miaka 60 na doctorate 2 3 na bado hujamaliza maarifa yote. Je, ukikaa miaka milioni 100? Miaka mingi sana, tutakuwa na maarifa ya hali ya juu sana.
Kadiri ambavyo hatujajifunza kidogo kuhusu hili leo, ndivyo itakavyokuwa vigumu zaidi kuelewa ukweli wake. Kwa wengine inaweza hata kuonekana kama matarajio ya kukatisha tamaa, ili hali kwa kweli inapaswa kuwa ya kutia moyo zaidi, kwani ikiwa tungefika mahali ambapo hapakuwa na kitu kingine cha kujifunza, kufikia au kukamilisha, basi furaha ya mbinguni ingekufa. Kwa hivyo ni faraja kujua kwamba hatua kama hiyo haiwezi kufikiwa kamwe na akili yenye kikomo. Umilele hautawahi kumaliza uzuri, nguvu na ajabu ya tabia ya Mungu, na kila tunapojifunza furaha mpya ya hekima katika kufunuliwa kwa tabia hiyo, ndivyo furaha na kuridhika kutakavyokuwa kwa ajabu zaidi, ambavyo vitaenea kila nafsi. Ulimwengu wetu, mjumbe wa Mungu anasema, ulimwengu wetu mdogo ni kitabu cha somo la ulimwengu. Kusudi la ajabu la Mungu la neema, siri ya upendo unaokomboa, ni mada ambayo malaika wanatamani kuchungulia, na itakuwa somo lao katika vizazi visivyo na mwisho. Viumbe waliokombolewa na pia ambao hawajaanguka watapata katika msalaba wa Kristo sayansi yao na wimbo wao. The Desire of Ages, ukurasa 19 pamoja na wa 20. Upendo wote wa Baba ambao umekuja kutoka kizazi hadi kizazi kupitia njia ya mioyo ya wanadamu, chemchemi zote za huruma ambazo zimefunguka katika roho za wanadamu ni kama kijito kidogo tu kuelekea bahari isiyo na kikomo ukilinganishwa na upendo usio na kikomo wa Mungu. Ulimi hauwezi kuutamka, kalamu haiwezi kuelezea. Unaweza kutafakari juu yake kila siku ya maisha yako. Unaweza kuchunguza maandiko kwa bidii ili kuuelewa. Unaweza kuita kila nguvu na uwezo ambao Mungu amekupa katika juhudi za kuelewa upendo na huruma ya Baba wa mbinguni, na bado kuna kutokuwa na mwisho zaidi. Unaweza kujifunza upendo huo kwa miaka mingi, lakini huwezi kamwe kuelewa kikamilifu urefu na upana, kina na kimo cha upendo wa Mungu katika kumtoa mwanawe afe kwa ajili ya ulimwengu. Umilele wenyewe hauwezi kuufunua kikamilifu, lakini tunapojifunza Biblia na kutafakari maisha ya Kristo na mpango wa ukombozi, mada hizi kuu zitafunguka kwa uelewa wetu zaidi na zaidi, na itakuwa yetu kutambua baraka ambayo Paulo alitamani kwa kanisa la Efeso alipoomba kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho wa hekima na ufunuo katika kumjua yeye, na macho ya akili zenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake ni nini, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu ulivyo, na ukuu wa uweza wake kwetu sisi tuaminio ni nini. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 740. Kiini cha utukufu wowote ni msalaba wa Kristo. Kutazama utukufu wa ufunuo huo kutatubadilisha kuwa mfano ule ule kutoka utukufu hadi utukufu, kama ilivyoandikwa katika Wakorintho wa pili 3:18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Hii ndiyo njia ya kufanana na Kristo, sio hofu ya adhabu au tumaini la thawabu ya milele ambavyo mtu anahamasishwa kukuza ustahiki wa mbinguni. Ni kwa kujitolea maisha yake kwa ajili ya kujifunza kwa kina tabia ya ajabu ya Mungu kwa kujibu nguvu ya kuvutia ya upendo usio na kikomo, ndipo mtu anabadilishwa na kuwa mfano wa Mungu. Kama matokeo kamili ya ukweli huu yangeweza kueleweka kama yanavyopaswa, kungekuwa na utafiti wa kina wa kafara ya Kristo ambao ulimwengu huu haujawahi kuona. Paulo alithamini hili kiasi kwamba Aliazimia kutojua neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Wakorinto wa kwanza 2:2. Paulo hakukana kwamba alikuwa amehubiri mafundisho, unabii au sheria. Utafiti kupitia barua zake unathibitisha kwamba aliwasilisha mada hizo, lakini matamko yake kuhusu mada hizi yalikuwa kila wakati na tu pale yaliposimama katika mwanga unaotiririka kutoka msalabani. Aliona kwa usahihi kwamba kila neno la maandiko lilikuwa ufunuo wa Yesu Kristo, ambaye udhihirisho wake bora zaidi unajikita katika msalaba. Kwa hivyo ilikuwa kwamba alipohubiri mafundisho, unabii na sheria, bado hakuhubiri chochote kati yao isipokuwa Yesu Kristo naye amesulubiwa. Katika hili aliweka mfano kwa kila mhubiri kwa wakati wote. Kazi pekee ya Injili yenye ufanisi wa kweli ni ile inayofanya msalaba kuwa kitovu cha mazungumzo yote. Agizo alilopewa Paulo ni sawa na lile alilopewa kila mtoto wa Mungu. Hatutumiwi kujadili au kutoa tasnifu kuhusu hili na somo lile la Biblia. Tunapaswa kuhubiri Injili ya Yesu Kristo yenye kiini chake kikuu msalaba. Paulo alithibitisha ukweli wa hili kwa ajili yake mwenyewe na sisi kwa maneno haya ambayo yanapatikana katika Wakorinto wa kwanza 1:17. Maana Kristo hakunituma nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Wakati Bwana alipomzuia Paulo katika mwendo wake wa kichaa wa uharibifu na kumweka kama misionari kwa mataifa, alimpa agizo hili maalum la kwenda kuhubiri Injili ya msalaba. Lakini kwa kufanya hivyo, Mungu alirudia agizo kuu tu. Kabla ya kuondoka hapa duniani, Kristo aliwakusanya wafuasi wake wapendwa kumzunguka na kuelezea kwa uthabiti utume wao ambao unapatikana katika Marko 16:15. Enendeni ulimwenguni kote, aliwaagiza, mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Paulo alikuwa katika maana halisi zaidi mwaminifu kwa wito wake. Pia wakati ulipokaribia wa kuuawa kwake, alisema kwa kusadiki chini ya uongozi wa Roho wa kweli, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8. Kwa ajili ya utimilifu wa uaminifu wa agizo lake, Paulo alipaswa kujua kabisa ni nini hasa kilichokuwa kikifikiwa na Injili. Mpinzani mkuu alikuwa macho wakati huo kama alivyo leo. Katika enzi hii ya mwisho ya historia ya mwanadamu, ana tafsiri yake ya uongo ya mhubiri ya msalaba ikitetewa kwa nguvu katika mashirika yote ya kidini yaliyo chini ya udhibiti wake. Vivyo hivyo alifanya hivyo hivyo katika wakati wa Paulo. Akiwa ameelimishwa na huduma ya Roho, mtume aliyeongozwa na Roho aliweza kugundua udanganyifu huo, huku akielewa hekima na nguvu zilizomo katika Injili ya kweli ya msalaba wa kweli. Hivyo alikuwa na uwezo wa kuchukua msalaba unaookoa kama tofauti na tafsiri ya uongo. Kwa hivyo alipoona kwamba neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu, Wakorinto wa kwanza 1:18.
Alitarajia ieleweke kwamba msalaba aliyokuwa akizungumzia haukuwa msalaba kama ulivyojulikana na kushikiliwa na mataifa, bali kama ulivyowasilishwa katika maisha na mauti ya Kristo. Kanuni zilizomo katika moja ni kinyume na moja kwa moja na ya uadui na zile zilizojumuishwa katika nyingine. Yaani kuna msalaba wa Yesu na kuna msalaba wa Babeli. Kanuni zilizopo zinazotumika ni tofauti. Pale ambapo moja inaungwa mkono, nyingine inadharauliwa na kukataliwa. Kwa upande wa Mungu ni ishara ya roho halisi ya upendo wa kujikana, kujitoa mhanga na kujinyima, au self-renouncing love. Ni tamko la mwisho kwamba Mungu hatatumia nguvu zisizo na kikomo kwa amri yake kumlazimisha yeyote kumfuata na kumtumikia. Kwa upande wa Shetani, msalaba ni ufunuo wa roho ya ubinafsi katika hali yake mbaya zaidi. Ni tamko kwamba wale ambao hawatamtii yule aliye madarakani watapitia mateso na kifo kikatili zaidi. Mfano wa picha hiyo ni viongozi wa dunia wanavyoendesha serikali zao. Msalaba wa kweli unadharauliwa sana na ulimwengu usioamini, kiasi kwamba kwa mataifa ulikuwa upumbavu na kwa Wayahudi kikwazo. Hakuna hata mmoja wao aliona ndani yake uzuri, nguvu au mvuto wowote, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 22 hadi wa 25. Haipasi kudhaniwa kwamba nyakati zimebadilika tangu siku za Paulo. Kuna wengi ambao wangebisha kwamba zimebadilika. Makanisa maarufu yangedhihaki pendekezo lolote kwamba kwao msalaba ulikuwa upumbavu au kikwazo. Ili kuunga mkono hoja yao, wangeelekeza kwenye nafasi kuu ambayo inashikilia katika fasihi zao, mahubiri na ibada na matumizi yake mengi katika mapambo ya nyumba zao za kidini na watu. Kisha wangeuliza kama hii haikuwa ushindi wa kutosha kuthibitisha kwamba mbali na kuwa upumbavu kwao, msalaba ulikuwa moyo na maisha ya dini yao. Hoja hii inaonekana kuwa ya mwisho na ni dai la Uprotestanti wa kiinjili wa kisasa kwamba hawahubiri chochote ila Kristo na yeye aliyesulubiwa. Ni hoja ya kumthibitishia anayetafakari kwa juujuu kwamba msalaba si upumbavu kwa wafuasi wa dini za kisasa, na kwamba kwa hivyo tathmini ya msimamo wa msalaba katika siku za Paulo ilitumika kwa wakati wake pekee. Lakini mwanafunzi makini mwenye maombi na mwenye mawazo wa neno la Mungu atapata kwamba kuna uelewa wa kina na mzuri zaidi unaopatikana. Kutokana na hili ataona kwamba kumekuwa na hakuna mabadiliko, kwamba msalaba wa kweli wa Kristo ni upumbavu kama ulivyokuwa siku za Paulo. Atakuja kuona kwamba mwanadini wa kisasa haabudu msalaba wa Kristo kama anavyofikiri yeye na anadai kuwa, bali msalaba mwingine kabisa. Hii ina maana kwamba kuna misalaba miwili, yani msalaba wa Kristo na msalaba wa Babeli, ambao kwa kawaida hujulikana kama msalaba wa Kristo. Kama ilivyoelezwa tayari, wa kwanza ni ufunuo wa tabia ya Mungu, huku wa pili ukiashiria roho inayomchochea Ibilisi na uzao wake. Adui hakuweka msalaba wake alipompeleka Kristo kwenye kilima cha kafara. Si Myahudi wala Mgiriki wanaouona Basi kwa mara ya kwanza msalaba huo mwovu ulianza tangu kuanzishwa kwa ufalme bandia muda mfupi baada ya gharika. Kulikuwa na mwindaji hodari mbele za Bwana ambaye jina lake lilikuwa Nimrodi, na ambaye kutajwa kwake kwa ufupi katika maandiko kunaonekana katika Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 11. Maelezo yake kama alikuwa mbele za Bwana yanaeleweka kwa maana kwamba alijiweka mbele za Mungu na katika nafasi ya Mungu ambaye hakuwa na heshima wala kumjali. Maisha yake yaliishia katika vurugu na moto ya ghafla, ambapo mkewe Semiramisi na wengine waliidhinisha kama kafara ya hiari kwa upande wake. Unaweza ukaangalia katika The Two Babylons ukurasa wa 61 hadi wa 62, kilichoandikwa na Alexander Hislop na kuchapishwa na S.W. Partridge and Company, mtaa wa 4 hadi 6 Soho Square, London, toleo la mwaka 1957. Ilifundishwa kwamba mradi wa Babeli wangeheshimu sadaka hii nzuri, basi wangehifadhiwa milele. Kama zawadi inayofaa, Nimrod alipewa uungu kama mungu jua, yani he was deified, na siku ya kwanza ya juma ilitengwa kama siku yake ya ibada. Mara tu shujaa aliyekufa alipofanywa mungu, ndipo siri ya mafumbo ya dini ya Babeli ilianzishwa. Baadaye Semiramis mchafu alizaa mwana haramu, illegitimate son. Semiramis na wafuasi wa siri hiyo ya mafumbo walifundisha kwamba mtoto huyu alikuwa ni kuzaliwa upya kwa wafu hapa. Hivyo Nimrod aliwakilishwa kama baba na mwana, huku mtoto pia akitangazwa kuwa mumewe na mwanawe. Jina Tamuzi lilipewa mtoto, umuhimu ukiwa kwamba hili lilikuwa jina la Nimrod pia, lakini ili hali kwamba aliitwa tu kwa jina la baba yake bila kuwa baba mwenyewe. Katika hali hii jina hilo lilipewa kwa sababu iliaminika kwamba baba alikuwa ametokea tena. Haikudhaniwa kuwa kuzaliwa kwa maana ya kawaida, ilihesabiwa kama kuzaliwa katika sura nyingine. Inaonekana mara moja kwamba katika haya yote siri ya Mungu imefichwa kwa njia ya ajabu. Kristo angekuja na kufa kifo cha dhabihu. Kukubalika na kutambuliwa kwake kungeweza kurejesha uzima wa milele. Katika kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alikuwa baba na pia mwana, huku mwana wa Mariamu akiwa pia mumewe. Hebu isisitizwe kwamba tunasema hili ni kweli kwa maana fulani, maana maalum sana kama wasomaji wanavyopaswa kuelewa vizuri. Jukumu hili la kipekee la kuwa baba na mwana lilikuwa mada ya swali gumu na kwao lisiloweza kujibiwa, lililoulizwa Mafarisayo na Kristo. Anasema, na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo, ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Basi Daudi akimwita Bwana, amekuwaje ni mwanawe? Wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena. Mathayo 22 mstari wa 41 hadi wa 46. Ushahidi usiopingika wa maandiko ulikuwa kwamba Masihi alikuwa Bwana au baba wa kiroho wa Mfalme Daudi. Lakini wakati huo huo neno alishuhudia kwamba angekuwa mwana wa Daudi. Ni siri ya Mungu kwamba kiumbe yule yule anaweza kuwa baba na mwana, na ni siri ya uovu kujifanya kwamba ndivyo ilivyo katika kiumbe aliyeumbwa mbali na yule pekee ambaye angeweza kuwa hivyo.
Basi Tamuzi, kama yule anayedhaniwa kuwa amezaliwa upya, aliinuliwa hadi mahali pa heshima ya juu katika mafumbo ya kale na alionekana chini ya majina tofauti katika mpangilio mbalimbali wa kidini. Mfumo mzima ulibuniwa na Shetani ili kumsaidia kupigana vita dhidi ya Mungu kwa ufanisi zaidi. Wakati ambapo muundo wake ulikuwa na muonekano wa kuwa nakala ya mafumbo ya kimungu, kila roho na kanuni ya utendaji wake ilikuwa imetenganishwa sana, ilikuwa na uadui sana, na ilikuwa imejitolea sana kupigana dhidi ya kanuni za kimungu, kiasi kwamba hakuwezi kuwa na kufanana halisi kati yao. Muonekano wa udanganyifu ulibuniwa kwa ustadi ili kunasa miili, akili na roho za wanadamu kwenye uharibifu. Ni sifa ya kila mfumo wa mwanadamu kupanga kujenga kitu kinachoonekana ishara kama njia ya utambulisho. Hivyo mataifa yana bendera zao, majeshi yana sare zao, mashirika yana beji zao, makundi maalum yana alama zao na kadhalika. Mungu pia ana alama zake za utambulisho, lakini si vitu vya kimwili vilivyotengenezwa kwa kitambaa, shaba, fedha au dhahabu. Ni vya kiroho na haviwezi kutambuliwa isipokuwa kwa jicho lenye nuru. Hivyo siri za mafumbo zilihitaji alama ili kuzipa utambulisho wa kutofautisha. Ishara kama hiyo lazima iwe katikati ya kiumbe ambaye iliaminika alikuwa amefufuka kutoka kwa wafu. Tamuzi. Kwa hivyo herufi ya kwanza ya jina lake ambayo katika umbo lake la kale ilikuwa katika umbo la msalaba, ikawa alama ya mfumo huo mkubwa wa kidini ulioasi na waasi. Ilikuwa muhimu kikamilifu na takatifu katika mfumo huo wa kale, kama ilivyo katika maagizo ya upapa leo. Alexander Hislop amesisitiza jambo hili kwa nguvu sana katika dondoo ifuatayo. Katika mfumo wa upapa kama inavyojulikana, alama ya msalaba na sura ya msalaba ni yote katika yote. Hakuna sala inayoweza kusemwa, hakuna ibada inayohusika, hakuna hatua karibu inayoweza kuchukuliwa bila matumizi ya mara kwa mara ya ishara ya msalaba. Msalaba unaonekana kama mvuto mkuu, kama hirizi kubwa katika kila msimu wa hatari, katika kila saa ya majaribu, kama kuhifadhi kisicho cha dosari kutoka kwa nguvu zote za giza. Msalaba unaabudiwa kwa heshima yote inayostahili aliye juu zaidi pekee, na kwa mtu yeyote kuita mbele ya Mroma wa kweli kwa neno la kimaandiko, mti uliolaaniwa ni kosa la kufa. Kusema kwamba hisia kama hiyo ya kishirikina kwa ishara ya msalaba, ibada kama hiyo ambayo Roma huitoa kwa msalaba wa mbao au chuma, ilitokana na msemo wa Paulo, Mungu apishe mbali nisijisifu, isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani katika mafundisho ya Kristo aliyesulubiwa. Ni upuuzi tu, ni upuuzi na unafiki. Sifa za uchawi zinazohusishwa na kinachoitwa ishara ya msalaba, ibada iliyotolewa juu yake, hazikutoka kamwe kutoka chanzo kama hicho. Ishara ile ile ya msalaba ambayo Roma sasa inaabudu ilitumika katika mafumbo ya Babeli, ilitumika na upagani kwa madhumuni yale yale ya uchawi, iliheshimiwa kwa heshima zile zile. Kile ambacho sasa kinaitwa msalaba wa Kikristo hapo awali hakikuwa nembo ya Kikristo hata kidogo, lakini kilikuwa tau ya fumbo ya Wakalidayo na Wamisri, yaani umbo halisi la asili la herufi T, kiambatisho cha jina la Tamuzi, ambacho kwa Kiebrania sawa kabisa na Wakalidayo wa kale kama kinavyopatikana kwenye sarafu, kiliundwa kama katika nambari 1 ya mchoro wa mbao unaoambatana, mchoro wa 43, na katika Etruriani Na Koptiki kama katika nambari 2 na 3. Tau hiyo ya fumbo ilitiwa alama katika ubatizo kwenye vipaji vya nyuso vya wale walioanzishwa katika siri, na ilitumika kwa kila njia kama ishara takatifu zaidi ili kumtambulisha Tamuzi na jua. Wakati mwingine iliunganishwa na duara la jua kama katika nambari 4. Wakati mwingine iliingizwa kwenye duara kama katika nambari 5. Ikiwa msalaba wa Kimalta ambao maaskofu wa Kiroma wanaunganisha na majina yao kama ishara ya hadhi yao ya kiaskofu ni herufi T, inaweza kuwa na shaka, lakini inaonekana hakuna sababu ya kutilia shaka kwamba msalaba wa Kimalta ni ishara dhahiri ya jua, kwani Layard aliipata kama ishara takatifu huko Ninawi katika uhusiano ambao ulimfanya aitambulishe na jua. Tao wao wa kichawi kama ishara ya uungu mkuu aliitwa ishara ya kuishi. Ilitumika kama hirizi juu ya moyo. Ilikuwa imewekwa alama kwenye mavazi rasmi ya makuhani, kama kwenye mavazi rasmi ya makuhani wa Roma. Ilibebwa na wafalme mikononi mwao kama ishara ya heshima yao au mamlaka waliopewa na Mungu. Mabikira wa Vesto wa Roma ya kipagani waliivaa ikiwa imening'inizwa kwenye mikufu yao kama watawa wanavyofanya sasa. Wamisri walifanya hivyo sawa na mataifa mengi ya kikatili ambayo walifanya ngono nayo, kama makaburi ya Wamisri yanavyoshuhudia. Akizungumzia mapambo ya baadhi ya makabila haya, Wilkinson anaandika hivi: wakati mwingine mshipi ulikuwa umepambwa sana. Wanaume na wanawake walivaa hereni na mara nyingi walikuwa na msalaba mdogo ulioning'inizwa kwenye mkufu au kwenye kola ya mavazi yao. Kupitisha kwa wakati huu wa mwisho haikuwa jambo la kipekee kwao. Pia uliambatanishwa au kuchorwa majoho ya lono na alama zake zinaweza kuonekana katika mapambo ya kifahari ya lebo, kuonekana kwamba tayari ulikuwa unatumika mapema kama karne ya 15 kabla ya enzi ya Ukristo. Mchoro wa 44. Hakuna kabila la wapagani ambapo msalaba haujapatikana. Inapatikana katika kitabu cha The Two Babylons ukurasa wa 197 hadi 199. Kauli ya Paulo kwamba msalaba ulikuwa upumbavu kwa Mgiriki haiwezi kueleweka ipasavyo isipokuwa ijulikane kwamba msalaba ulikuwa sehemu muhimu na nyeti ya dini ya Kigiriki na Kirumi wakati huo, kama ilivyo kwa dini ya Papa na Kiprotestanti leo. Kwa hivyo kama maneno ya Paulo yangeripotiwa kwa Mgiriki au Mrumi wa wakati huo, wangedhihaki wazo hilo kama la uongo kabisa, kama vile mwanadini wa kisasa angefanya ikiwa ingependekezwa kwamba msalaba ulikuwa upumbavu kwake. Wangeonyesha jukumu kuu la msalaba katika ibada na sherehe zao za kidini kwa kuonekana kwake mara nyingi katika kila ibada ya kanisa na kwa kila mtu na jengo, wakitoa vitu hivi kama ushahidi kwamba msalaba si upumbavu wowote na kwamba ni kitu kinachopokea heshima kubwa na ibada endelevu katika kuabudu kwao. Wangedai kwamba madai ya Paulo siyo msalaba, yalikuwa kitu cha upumbavu. Kwa hivyo kulikuwa na ushuhuda wa neno la Mungu kupitia mtume aliyevuviwa dhidi ya madai ya kupingana na Mgiriki na Mrumi. Wa kwanza walifundisha kwamba msalaba ulikuwa upumbavu kwa Mgiriki, huku wa pili akikataa shtaka. Lazima ikubalike kwamba Mgiriki angekuwa mkweli kabisa katika alichosema, akiamini kwamba yeye na si Paulo ndiye aliyesema ukweli. Ukweli halisi ni kwamba Roho wa Mungu na wa Mgiriki pia walizungumza ukweli, kwa sababu walikuwa wakizungumzia misalaba miwili tofauti. Msalaba kama Paulo alivyoujua na kuufundisha ulikuwa upumbavu kabisa kwa Mgiriki, huku msalaba kama Mgiriki alivyoujua ulikuwa kitu kingine chochote isipokuwa hicho. Hakuna kilichobadilika Tangu siku hiyo. Msalaba wa Kristo pamoja na yote yanayowakilisha bado ni upumbavu kwa ulimwengu, ikiwa ni pamoja na wanadini wa kisasa, huku msalaba unaojulikana na kueleweka na ulimwengu ni mfano wa hekima na njia za binadamu. Msalaba huu wa Kristo au wa Babeli si kitu chenyewe. Ni vipande viwili tu vya mbao visivyo na uhai vilivyovunjwa na kuunganishwa pamoja, lakini ni wa mfano sana. Unawakilisha utamaduni, ujifunzaji, imani na njia za mamlaka mbili kuu zinazopingana. Hilo litakapoeleweka, itaonekana jinsi msalaba wa Kristo ulivyo upumbavu kwa Mgiriki, Mrumi na kwa kila mtu, lakini yeye aliyeunganishwa kikamilifu katika roho na kanuni kwa Kristo. Hivyo basi, fikiri ishara ya msalaba kama ulivyojulikana kwa Wababeli, awe Mgiriki, Mrumi, Myahudi, Mpapa au Mprotestanti. Mamlaka haya yote yana asili ya kidini sana, lakini haipasi kudhaniwa kwamba kanuni za dini yao hutofautiana na desturi zao za kila siku. Bila shaka kuna baadhi ya madai makubwa katika imani hizi ambayo hayapati tabia zinazolingana katika maisha. Kwa hilo hakuna wasiwasi hapa. Badala yake shauku iko katika kanuni za dini, jinsi ilivyo hasa, si jinsi inavyojifanya kuwa. Kwa kifupi, wakati ambapo msalaba kama Paulo alivyoujua, aliuishi na kuufundisha, ulikuwa ufunuo wa tabia ya Mungu, ulikuwa udhihirisho wa tabia ya mtu wa dhambi, mwana wa uharibifu, kama Wababeli walivyoujua, waliuishi na kuufundisha. Kwa hivyo, wakati ambapo msalaba kama ishara haukuonekana hadi siku za Tamuzi, kile kinachowakilisha kinarudi nyuma kwenye uasi wa Lusifa, wakati falsafa ya kupingana ilipoanzishwa. Msalaba kama msafirishaji wa ujumbe wa Mungu kwa ulimwengu ni usemi wa roho hiyo inayotafuta baraka na uokovu wa wengine. Haijalishi ni kiasi gani gharama inaweza kuwa kwa mtu mwenyewe. Kama ishara ya njia ya Shetani inatangaza tabia hiyo inayotafuta faida yake yenyewe bila kujali gharama kwa wengine. Zingatia kwa makini sasa kuhusu maendeleo ya tabia ya Wababeli. Mtu wa dhambi si wa asili. Mtu wa kwanza alikuwa mwadilifu. Huo ni ukweli unaojidhihirisha, kwani hapo mwanzo Bwana aliumba vitu vyote vizuri. Kwa hivyo mtu wa dhambi lazima awe maendeleo yaliyopotoka ya mtu huyo wa asili mwenye haki, hatua kwa hatua, kwani hii haiwezi kuwa kazi ya muda mfupi. Kupotoka kumekomaa hadi kunakuwa uadui kabisa na Mungu aliyeipa uhai wake mkamilifu wa asili. Kuonekana kwake kwa mara ya kwanza kulikuwa kwa Lusifa, nyota angavu na ya asubuhi, lakini kilichotokea ndani yake kimerudiwa katika kila kuondoka kutoka kwa Mungu aliye hai na msalaba wa Kristo. Njia ya Mungu aliye hai ni upendo wa kujitoa mhanga au wa kujikana nafsi. Ni hekima ya Mungu isiyo na kikomo kwamba kuwe na duara la upendo linalomfikia hadi mipaka ya mwisho ya ulimwengu na kumrudia ili kutiririka tena katika utukufu usio na kifani wa furaha na sifa. Hakuna mtu wa kupokea tu kwa ajili ya kuridhika na faida yake mwenyewe. Kila moja lazima iwe njia ili kila kitu kilichopokelewa kipitishwe kwa wale walio karibu, ili wao watoe baraka ile ile kwa wengine na wao kwa wengine walioko mbali zaidi. Huku kijito hicho kizuri kikitiririka kwa mdundo usiovunjika, hakuna taarifa ya huzuni au mzozo wa kutisha uliovunja maelewano matamu ya ufalme wa ulimwengu. Lusifa, kerubi anayefunika, alikuwa na furaha kama wengine alipotimiza kwa uaminifu utume wake aliopangiwa. Lakini wakati ulifika Ambapo uaminifu wake kwa kanuni hii ulianza kutetemeka na kisha kuvunjika. Alikuwa malaika angavu zaidi na kwa hivyo mwenye fursa zaidi kati ya malaika wote. Alishikilia nafasi ya juu zaidi inayopatikana kwa kiumbe. Alikuwa amekuza vipaji vyake vya juu zaidi, na kufika kwake katika kilele hiki cha nguvu na utukufu kulikuwa matokeo ya zawadi alizopewa na Muumba wake pamoja na juhudi zake mwenyewe za bidii. Mwanzoni alihisi shukrani tu kwa Mungu kwa upendo wake wa ajabu, moyo wake kila siku ukiitikia uzima unaotoka kwa Mungu wake. Lakini kupita kwa muda hatimaye kulimleta bila kujitambua hadi kufikia hatua ambapo alikuja kujitambua zaidi na uzuri wake na kutojua Mungu aliyempa vyote. Kwa utambuzi wa ajabu, maandiko yanatambua sababu ya kuanguka kwa Lusifa kutoka kwenye mwinuko wake wa juu. Ezekiel 28:16 inasema hivi: kwa wingi wa bidhaa zako wamekujaza kati yako ukali, nawe umetenda dhambi. Asili ya bidhaa iliyomshusha huyu mzuri haijulikani kwetu. Bidhaa za kidunia ni bidhaa zinazouzwa kuanzia zile za kawaida hadi zenye thamani kubwa. Zinatafutwa kwa hamu na ulimwengu, kwani kuwa nazo kunahakikisha uhuru kutoka kwa uhitaji na uhakika kwa usalama, faraja na nguvu. Umbo lolote walilochukua mbinguni si muhimu. Bidhaa zilimaanisha kwa ajili ya Lusifa ongezeko la mali, mamlaka na utajiri binafsi. Zilikuwa na athari ile ile kwake kama zilivyokuwa kwa wakazi wa dunia kwa wakati wote, isipokuwa kwa wale watu wachache ambao wameshiriki roho ya upendo wa kujitolea kiasi kwamba wanaepuka mtego huo. Athari hiyo ilikuwa kumfanya Lusifa kuhamisha imani yake taratibu kutoka kwa mpaji wa vitu vyote vizuri hadi zawadi zilizotolewa na mpaji. Alianza kutambua kwamba ikiwa angehifadhi kile kilichokuwa mikononi mwake, basi angekusanya vitu vingi zaidi vya kupendeza. Hivyo malaika ambaye tayari alikuwa tajiri angekuwa tajiri zaidi. Haya yote hayaonekani kwa urahisi katika maisha ya Lusifa kama ilivyo katika maisha ya wanaume na wanawake. Utaratibu huu umerudiwa mara nyingi tangu shetani alipokuja kwa Hawa kwenye mti uliokatazwa. Unaonekana zaidi katika historia ya michakato ambayo imeinuliwa na Mungu ili kuonesha tabia yake kwa ufanisi na hivyo kuleta mwisho wa dhambi na vitisho vinavyoambatana nayo. Michakato kama hiyo huzaliwa kutokana na nyakati za uasi mkuu wa kiroho. Mchakato wa kutoka Misri uliwainua watu kutoka kwenye giza nene la usiku mrefu wa Misri. Ndivyo ilivyokuwa kwa kurudi katika nchi ya ahadi baada ya utumwa wa Babeli. Baadaye kanisa la mitume liliibuka kutoka kwenye giza la kukataliwa kwa muda mrefu kwa kanuni za kimungu na Wayahudi, kama vile makanisa ya matengenezo yalivyofanya kutoka usiku wa manane wa upapa. Kurudi kama huko kwa Mungu kunatetewa mwanzoni na sauti ya pekee iliyopinga upinzani mkubwa kutoka kwa watawala wasomi wa tabaka la juu, wakisaidiwa na ushirikina, hofu na ujinga wa watu kwa ujumla. Mjumbe mteule wa Bwana anaona kwa uwazi kutoweza kwa mwanadamu kukabiliana na nguvu hizi za giza, lakini hawezi kurudi nyuma. Amejitolea kwa utume wake. Kwa hivyo analazimika kukimbilia kwa mwenye nguvu ili kupata nguvu. Kadri anavyomimina ungamo lake la udhaifu na hitaji, na kwa imani anafanya uhusiano hai na Mwenyezi, madirisha ya mbinguni yanafunguliwa na mwanga, nguvu na msaada wa kimwili unaelekezwa kwake. Anaharakisha zawadi hizi vitani, na haraka zinapokuwa zimeisha, anarudi kupokea zaidi na zaidi. Wengine wanapojiunga naye, wao kwa kujitolea kama yeye hutupa vyote walivyo navyo vitani, wakimtegemea Mungu na Mungu pekee kwa mwongozo na usaidizi wao. Hisia ya uhitaji katika kipindi hiki ni kubwa sana, ikipelekea kutokuwepo kabisa kujitosheleza binafsi. Kadiri muda unavyopita, ushindi mkubwa hupatikana, idadi huongezwa kwenye safu, na mapambano ya awali yanafuatiwa na kipindi tulivu zaidi. Mungu anaendelea kuwapa baraka zake za ajabu kwa kusudi la kuwatumia kufikia zaidi na ujumbe wa nguvu. Lakini kama Waisraeli wa siku za Yoshua ambao hawakusukuma vita hadi ncha za mwisho za nchi, lakini waliruhusu maeneo ya uasi kubaki. Kwa hivyo waumini hawafuati agizo la kwenda zaidi ya Yerusalemu na Samaria hadi sehemu za miisho ya dunia. Kutindikiwa, kujikana nafsi na kujitolea havivutii asili ya mwanadamu ambayo inapendelea kupumzika kutoka vitani, raha, faraja, starehe na zaidi ya yote usalama. Jaribu la kugeuka angalau kwa sehemu kutoka kwenye joto la vita linavutia sana kiasi cha kushinda kidogo kidogo. Karama nyingi zaidi za Mungu zinachukuliwa kwa ajili ya usalama na faraja ya kibinafsi, yaani kuridhika mapema na kuacha vita. Kadiri msingi imara wa usalama wa kimwili unavyoundwa, hisia kali ya uhitaji ambayo hapo awali iliwavuta kwa Mungu kama mtoaji wa vitu vyote vizuri inapungua, huku msisitizo ukiwekwa zaidi na zaidi kwenye upatikanaji wa vitu na vinavyoonekana. Hivi karibuni nyumba inaongezwa kwenye nyumba na ardhi kwenye ardhi hadi utume wao wote wa kanisa utakapopotea. Kulimbikiza kwa utajiri wa kibinafsi ukiwa lengo moja kuu maishani. Bila shaka hii italeta hali iliyobadilika katika roho na uzoefu wa wale ambao hapo awali walikuwa wamejitolea tu kwa huduma ya Mungu na ubinadamu. Mawazo na maslahi yao yatakuwa kidogo zaidi kwa Mungu na zaidi na zaidi kwenye bidhaa kama Lusifa. Ongezeko la mali litazalisha hisia inayoongezeka ya usalama. Msingi wa imani yao umekuwa pesa, nyumba, ardhi na mifumo mingine inayoonekana ya usaidizi wa maisha. Watu kama hao wamepoteza imani kwa Mungu, lakini ni muhimu kuelewa kwamba hawajapoteza imani. Badala yake wameihamisha kutoka kwa mtoaji mkuu wa vitu vyote hadi kwa zawadi zilizotolewa na mtoaji. Kiburi kinachoongezeka na kuridhika binafsi huchukuliwa katika ustawi wao unaoongezeka. Wanaona kwa furaha kazi yao ya bidii, malipo yao ya uaminifu na mapato ya akaunti, na umakini wao na tahadhari kwa majukumu yao mbalimbali kama uthibitisho kwamba wamepata utajiri wao bila lawama. Wanahisi wana haki ya kupata yote walio nayo. Wanajiona kuwa wamebarikiwa na mbingu, wamiliki wa haki zao tu. Imani hii inakuwa ndani ya roho ya ubishi kwa ajili ya haki hizo, ili ikiwa mtu yeyote atatishia kuondolea sehemu ndogo zaidi ya faida zao, watapinga na hata kushambulia kwa nguvu zao. Janga la kibinadamu ni kwamba asili halisi ya kile walichofanya imefichwa kwao. Kile wanachokiona kama njia halisi kabisa kwa kweli ni ulaghai na ubadhirifu, kwani wametumia vibaya mali walizokabidhiwa kwa kusudi lingine tofauti na lile lililowekwa na mtoaji. Dunia hii si mbingu, ni jangwa la mateso na kukata tamaa linalosababishwa na kuingia kwa dhambi. Kuna hali ya mgogoro ambayo Baba na wahudumu wa mbinguni wamejitolea kuimaliza haraka iwezekanavyo.
Lakini haiwezekani kutimiza hili bila ushirikiano mzima wa familia ya wanadamu. Mungu hawaachi wale wanaokubali jukumu lao kufanya kazi hii peke yao. Ameweka kila kitu kinachohitajika, lakini hakuna hata kimoja kati ya hivi kinatolewa kwa mwanadamu ili kuifanya dunia hii kuwa paradiso kwake mwenyewe, huku wengi wakiteseka na uhitaji, magonjwa, mateso na uharibifu. Zawadi hizi zote hutolewa kwa ajili ya kuendeleza mpango mkubwa wa wokovu. Baadhi yake inahitajika kuwapa makao, kuwalisha na kuwavisha wale wanaoshiriki katika kazi kama vile askari shambani anavyopaswa kujikimu kibinafsi. Lakini zaidi ya kile kinachohitajika kwa kusudi hili, vifaa vinavyotolewa na neema ya Mungu na bidii ya mwamini vinapaswa kurudishwa kwa Bwana pamoja na riba. Yesu Kristo alitoa mfano bora zaidi wa hili. Kulikuwa na mengi ambayo alipokea kutoka kwa Baba yake siku baada ya siku, lakini hakuna hata moja kati yake iliyotumika kwa ajili ya kujiridhisha kwake binafsi. Kila kitu alichokabidhiwa alitumia kama wakili mwaminifu katika kutekeleza kwa kujitolea kwa nia moja kwa agizo la kuhubiri Injili ya msalaba. Kwa kusikitisha, mfano huu usio na kifani haueleweki sana na hata hauigwi sana na wale wanaodai kuwa wafuasi wa yule mpole na mnyenyekevu. Badala ya kuwa mawakili waaminifu kabisa, wametumia vibaya katika matumizi mengine ambayo Bwana alitoa kwa madhumuni yaliyowekwa maalum. Shutuma ya kutokuwa mwaminifu itawekwa dhidi yao. Mto wa baraka uliokusudiwa na Mungu kutiririka kupitia kwao umesimama nao na kuwa bahari ya chumvi au Red Sea. Hizi ni hatua za mwanzo tu za uasi wa kibinadamu. Maandiko yanatuambia kwamba katika kisa cha Lusifa, wingi wa bidhaa zake ulijaza katikati yake vurugu. Unaweza ukaangalia katika Ezekiel 28:16. Kwa hivyo uozo haujakamilika hadi utakapokuwa vurugu. Hili litafanya hivyo kila wakati. Kadiri mwanadamu anapozidi kuvutiwa na shauku ya kukusanya bidhaa zaidi na zaidi za kimwili, anaonesha kujali na kuwajali wanadamu wenzake kidogo zaidi. Ikiwa zitamzuia, atawakandamiza. Ikiwa zinaweza kutumika kumsaidia katika kujenga himaya yake, hata sita kuzitumia vibaya, hata ikiwezekana kuua. Wakati ambapo anabaki na faida kubwa, atafanikiwa kupanda kwa nguvu na utajiri kwa njia hii. Lakini daima kutakuwa na chuki inayoongezeka kwa upande wa wale wanaotumiwa, ambayo hatimaye itaibuka kuwa vurugu za wazi. Katika historia yote ya dunia, inawezekana kupata mifano ya hili kadri jamii zilizokandamizwa kwa muda mrefu zinavyoinuka dhidi ya mabwana zao. Mito ya damu inamwagika. Mabadiliko makubwa yanafanywa katika muundo wa kisiasa wa kidunia, na fimbo ya nguvu inapita kutoka kundi moja hadi jingine. Mfano ni siasa za kidunia. Maendeleo ya watawala wasomi wa muundo wa mamlaka kupitia ukandamizaji mkubwa wa umma ulikuwa umefikiwa na uongozi wa Kiyahudi wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo. Mungu alikuwa ameteua taifa la Kiyahudi kubeba ukweli wa haki yake hadi sehemu za mbali zaidi za ulimwengu unaokaliwa. Walipewa kila fursa na baraka zinazowezekana kama vifaa vya utekelezaji wa haraka na kamili wa wito wao. Lakini walikuwa wamegeuka kutoka kuishi kwa sheria ya kujikana huduma kwa ajili ya wengine na kujikusanyia nguvu na utukufu. Walikuwa wamehamisha imani yao kikamilifu kutoka kwa Mungu hadi duniani, na kufikia wakati Kristo alipokuja, walionyesha utimilifu wote wa njia kama hiyo. Kila kanuni ya utendaji miongoni mwao ilikuwa ile ya Babeli ambayo inatangaza kwamba Unatumikia nguvu zilizopo kama zinavyotaka uzitumikie au unaangamia. Huu ndio moyo na kiini cha falsafa ya Babeli ambayo inatafuta kuhalalisha mauaji yake ya halaiki ya wale wanaothubutu kukataa kujiunga na falsafa yake. Hiyo ndiyo dini yake, na msalaba wake unaoanzia Nimrodi na Tamuzi ndiyo ishara yake. Katika giza na huzuni, Yesu alikuja kuangaza nuru ya kanuni tofauti za kujihudumia na upendo wa kujitolea. Mafarisayo na Masadukayo walijikuta wakikabiliwa na tishio, maisha ambayo hawakuwahi kuyajua hapo awali, hatari ya kupoteza mamlaka yao, nguvu, utajiri na mengine yote ambayo walikuwa wamejitahidi sana kuyafikia, ghafla ikawa karibu sana kwao. Walikuwa na uzoefu katika harakati zao za kutafuta utajiri na mamlaka, hatari inayoendelea ya mtu kuja kuwanyang'anya. Lakini hii ilifanywa na watu waliojitolea kwa kanuni zile zile kama wao wenyewe. Wangeweza kuelewa utendaji kazi wa akili zao, kwani walikuwa sawa na wao wenyewe. Walijua jinsi ya kukabiliana na wadanganyifu kama hao, na walifanya hivyo kwa kiwango kamili cha nguvu zao. Lakini Yesu alileta njia tofauti kabisa ya kufanya kazi. Hakutafuta nguvu na utajiri wao kama lengo kuu au lingine lolote. Alikuja kupandikiza ndani ya mioyo ya watu wote kanuni mpya ambayo kwa kweli ndiyo kanuni ya zamani zaidi, kwani ilikuwa ikifanya kazi katika umilele usio na kikomo wa zamani. Kanuni za Mafarisayo hazikuwahi kuwepo hadi dhambi ilipoonekana. Kanuni hiyo ni msalaba wa Kristo, tofauti na msalaba wa Tamuzi. Ni mwongozo wa kuishi ambapo upendo usiotafuta yake una chanzo chake katika moyo wa Mungu. The Desire of Ages, ukurasa wa 20. Kila neno lililonenwa na Kristo lilifundisha kanuni hizi. Kila tendo la maisha yake lilikuwa udhihirisho hai na wa vitendo vyao, huku nguvu iliyotiririka kutoka kwa Mungu kupitia yeye kama mkondo wa uzima wenye nguvu ukiwaachia wale waliotaka kupokea huduma yake roho ile ile ya huduma isiyo na ubinafsi. Kwa sababu hiyo, wanaume na wanawake walivutwa kwake na walitamani kuwa wapokeaji wa uzima wake wa ajabu. Nguvu yake ya kuvutia iliwafikia hata wale waliokuwa wamejitolea maisha yao yote kwa kujitukuza nafsi. Kwa sehemu kubwa, akili hizo zenye kiburi na za kimwili zikitambua wito wa mabadiliko kamili katika mitazamo na taratibu zao, ikihusisha kusalimisha kile walichokipenda ikiwa haki zao, zilipinga kwa nguvu zaidi huduma ya upendo ya Mwokozi. Kadiri Kristo alivyofanya kazi kwa bidii ili kuwaokoa, ndivyo walivyozidi kujikita katika njia zao na kubuni kila njia inayowezekana ili kumzuia asifikie akili za watu. Walitumaini kwamba hatua nyepesi zingemtisha na kumgeuza kutoka kwenye utume wake, lakini kwa kuwa hii haikuathiri lengo lililokusudiwa, waliendelea chini ya amri na uongozi wa Shetani bwana wao hadi walipomsulubisha msalabani. Kabla Kristo hajaanza huduma yake ya hadhara, Ibilisi alikutana naye kwenye mlima wa majaribu. Hapo alimpendekezea Kristo kwa kumuonesha falme za ulimwengu pamoja na utukufu na nguvu zao, akiahidi haya yote kwa Kristo ikiwa angemsujudu tu. Tuangalie Mathayo 4:8-9 ambapo anasema, tena Ibilisi akamchukua juu ya mlima mrefu sana, akamwonyesha falme zote za ulimwengu na utukufu wake, akamwambia, nitakupa haya yote ukianguka na kunisujudia. Falme hizo zenye fahari na utukufu wake zilianzishwa kwa kufuata mbinu za kujihudumia nafsi bila kujali gharama ingekuwa nini kwa wengine. Zingeweza kudumishwa hivyo tu kwa kuendelea na taratibu hizo hizo.
Kwa hivyo Shetani alipomwita Kristo amwinamie na kumwabudu ili apate umiliki wa mifumo hii yote ya kidunia kama thawabu yake, kwa kudokeza, alikuwa akimsihi Kristo abadilike kutoka kanuni zake za kujenga ufalme hadi zile za Shetani na mwanadamu mwenye dhambi. Alikuwa akitafuta kumfanya Kristo aache kanuni ya kujikana nafsi kwa ajili ya huduma ya kujihudumia nafsi bila kujali gharama ingekuwa nini kwa wengine. Shetani alijua vyema kwamba ikiwa Kristo angeacha kanuni hizo kwa niaba yake, angekuwa mshindi milele katika shindano hilo. Kristo alipokataa kabisa sadaka ya Shetani, basi mfalme wa mapepo aliacha bila njia nyingine ila kuishi kikamilifu roho iliyomsukuma. Angekuwa na njia yake mwenyewe kutumikia maslahi yake, matamanio, tamaa na hamu yake bila kujali gharama ingekuwa nini kwa wengine. Siku baada ya siku, Kristo alipofuatilia kwa uaminifu usioyumba njia ya msalaba hadi msalabani, Ibilisi alipanda juu kampeni inayozidi kuongezeka dhidi yake, ambapo alijitahidi kumlazimisha aondoke kwenye njia yake iliyopangwa kwa kufanya utume wake kuwa wa gharama kubwa iwezekanavyo kupitia usumbufu wa kibinafsi, mateso, maumivu, aibu, kukataliwa, kunyimwa faraja, usalama, ulinzi na bidhaa. Yaani hayo yote yalimwandamana. Wewe ukiwa mwaminifu, tegemea hayo. Mojawapo ya majaribio makubwa zaidi ambayo yanaweza kuwekwa kwa asili ya mwanadamu ni kuiita iwatumikie wengine kwa gharama yake mwenyewe. Wakati gharama hiyo inahitaji kafara kuu inayotolewa chini ya hali ya mateso makali na mateso ya kiakili ya kutisha, basi jaribio hilo limefikia kiwango cha juu zaidi. Na Yohana anatuambia hivi, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hii ilikuwa huduma ambayo Kristo alikuja kutoa, na hivyo kuonesha kiini cha asili ya tabia ya Mungu, kwa kuwa ufunuo huo wa ajabu wa Mungu unaoneshwa mbele ya macho ya kushangaza. Ni lazima ijulikane kwamba kwa njia hiyo Mungu kupitia Kristo ametangaza kwamba atawatumikia hata viumbe aliyowaumba bila kujali gharama yake mwenyewe. Mungu alikuwa ametangaza kabla ya dhambi kuingia kwamba hiki ndicho angefanya kama utekelezaji wa asili yake. Wakati uasi ulipotokea, ndipo tamko hilo likajaribiwa kabisa. Mungu katika Kristo alidhihirisha kwamba Mungu ni wa kweli, kwamba anahamasishwa na kanuni ya kuwahudumia wengine bila kujali gharama yake mwenyewe. Ikiwa Kalvari haitathibitisha hili, basi haithibitishi chochote. Kwa kuwa Shetani alielewa kwamba kanuni zake zingeweza kuwa njia iliyoanzishwa tu kwa kuondolewa kwa njia ya Mungu, alifanya kazi bila kuchoka ili kufanya huduma ya Kristo iwe ya gharama kubwa iwezekanavyo, akitumaini wakati ungefika ambapo ubinadamu wake ungepinga hadi kufikia hatua ambapo hangeendelea kulipa gharama kwa ajili ya wengine. Lakini bila kujali jinsi Shetani alivyomtoza ushuru na gharama iliyoongezwa, Mwokozi aliendelea na uthabiti usiobadilika kuelekea wakati wa kafara kamili. Sio tu Kalvari, bali katika kila hatua kuelekea hatima hiyo muhimu katika umilele. Yesu aliishi kulingana na kanuni ya kutumikia bila kujali gharama yake mwenyewe. Kwa hivyo kusulubiwa haikuwa kitu kibaya kwake. Ilikuwa ni uthibitisho wa mwisho wa kile alichokuwa na alichoishi milele na angeendelea kuishi milele. Ufunuo wa tabia ya Mungu kama yule anayewahudumia wengine bila kujali gharama kwake mwenyewe ulikuwa upande mmoja tu wa picha. Kwa upande mwingine, madai ya Shetani ya gharama kubwa zaidi kwa mwana wa Mungu yalikuwa yakifunua ndani yake tabia hiyo ambapo angepata malengo yake bila kujali gharama ya kulipa na wengine ni kubwa kiasi gani.
Vivyo hivyo, Kalvari haikuwa kitu kipya kwa Shetani. Ilikuwa ni udhihirisho wa mwisho wa tabia yake ya ubinafsi kamili. Tunapoona tabia yake hapo, tunapewa mwanga wa asili ya kanuni zake na utekelezaji wake wa mwisho. Inaonekana kwamba hakuna urefu ambao hataufikia, hakuna mateso ambayo hatayasababisha, hakuna bei ambayo hataidai, hata kwa kuchukua uhai wa kitu chenye uhai kilichompa uhai na kila kitu alichowahi kuwa nacho, yaani yule aliyempa tu wema, upendo, haki, rehema na kila kitu kingine kizuri. Hivyo kwenye kilima cha Kalvari, msalaba ambao Mwokozi alitundikwa juu yake, kwa kweli ulikuwa misalaba miwili. Kulikuwa na msalaba wa Kirumi au Kigiriki ambao ulitangulia mwanzo wa uasi wa kishetani. Ilikuwa ni kauli katika usemi wake wa wazi kabisa ya kanuni za utendaji kazi za shetani. Hapo shetani alidhihirisha kwa kila kiumbe katika ulimwengu kile angewafanyia ikiwa hawangelipa gharama ambayo angeweza kujipatia kilicho bora zaidi. Kila mtu, mfumo na shirika ambalo limefuata uongozi wake hufanya kazi chini ya kanuni zile zile kwa kiwango chochote walicho na uwezo wa kulazimisha matakwa yao. Hata kwenye dini zile tunazoziamini kwamba ni dini za kweli, ukiona tabia imeanza ya unyanyasaji, ubinafsi, ujue ni Lusifa ameanza kupandikiza mbegu zake baada ya kujikana nafsi. Mfano mzuri wa hili unapatikana katika tabia ya mabwana wa vita wa Ulaya wakati wa vita vya pili vya dunia. Wachoraji katuni zaidi ya moja walionyesha hili kwa kalamu na brashi, wakionyesha Adolf Hitler na Benito Mussolini wakikusanya kafara ya mamilioni ya maisha ya wanadamu, matumaini na utajiri katika mlima mrefu wa kutosha kuwaruhusu kuona na kunyakua tuzo inayotamaniwa ya utawala kamili wa ulimwengu. Haikuwa na maana kwao ni kiasi gani wengine walipaswa kulipa, ili mradi walipata kile walichotaka. Hakuna kitu cha kipumbavu kwa Mgiriki katika msalaba huu. Anaelewa na kukubali ujumbe wake. Hiyo ndiyo njia pekee ya maisha anayoielewa, kwani kwake yeye ni siri ya kuishi na kupata starehe na nguvu ambazo asili ya mwanadamu yenye dhambi inatamani. Yaani awe mtawala, atumikiwe, anyonye wengine, ndiyo furaha yake. Ni tofauti na Kristo aliyekuja kutumika. Tofauti kubwa zaidi na msalaba huu na ujumbe wake ni msalaba ambao Paulo aliuzungumzia kwa heshima na shauku. Huu ni msalaba kwani Kristo aliuchukia ulimwengu katika maisha yake ya kila siku na kwenye msalaba wenyewe. Huu ni ushuhuda mkuu kwamba ni njia ya Mungu kutoa kafara yoyote, yaani hata ya uzima wake mwenyewe, ikiwa hilo litathibitika kuwa muhimu. Kuwahudumia wengine kwa kipimo cha hitaji lao lisilo na msaada. Kutoka msalaba huo, utii mzuri na wa kugusa wa Kristo kwa gharama kubwa ya uokovu wetu unamwita kila kiumbe aliye ndani ya maeneo ya mbali zaidi ya ufalme wa Mungu kuchukua msalaba wake binafsi na kufuata mahali alipoongoza njia. Sikia sauti yake ikilia kwa karne nyingi tangu siku hiyo alipoelekeza mitume wake wapendwa mashauri yake. Mathayo 16:28 anasema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Hili si ombi la kuchukua vipande viwili vya mbao na kuvifunga kwa umbo la msalaba au kuvipiga dhahabu, fedha au vitu vingine vya thamani. Maagizo haya hayatimizwi kwa kuvaa msalaba kwenye kamba shingoni au kwa kuubandika kwenye milango, kuta au sehemu nyingine yoyote ya nyumba zetu. Huu ni mwaliko wa kuachana kabisa na kanuni ya Kibabeli, Kigiriki, Kirumi na Kipagani ya kufanya huduma ya nafsi iwe kipaumbele, bali kujali gharama inaweza kuwa nini kwa wengine. Ni changamoto kujikana nafsi kabisa kiasi kwamba huduma kwa mahitaji ya wengine itakuwa dhamira ya kwanza na kubwa zaidi maishani, bila kujali kazi kama hiyo inaweza kuwa ya gharama kubwa kiasi gani.
Ikieleweka na kuishi ipasavyo, itamaanisha kwamba watakapokupiga shavu moja utawapa lingine pia. Watakapokushtaki kisheria na kukuchukulia koti, utawapa pia vazi lako. Watakapokulazimisha kwenda maili ya kwanza, utaenda ya pili kwa furaha. Utawapa wanaoomba na utawakopesha wale wanaotaka kukopa. Utawapenda adui zako. Utawabariki wanaokulaani, watendeni mema wanaowachukia na kuombea wanaowadhulumu na kuwatesa. Angalia Mathayo 5:38 hadi 45. Na hiyo ndiyo dini ya Yesu. Kwa akili isiyotakaswa, akili ya Mgiriki, huu ni upumbavu kweli. Hawezi kuona maana yoyote ndani yake, lakini anaweza kuona maana nyingi katika kafara ya mwingine kwa niaba yake. Kwa hivyo, kama msalaba haungekuwa zaidi ya Kristo kutoa yote yake kwa ajili ya wengine, basi haingekuwa upumbavu kwa Mgiriki au mtu mwingine yeyote. Lakini inapomwita afuate njia hiyo hiyo, kuishi kama Yesu alivyoishi, kuwatumikia wengine bila kujali gharama yake mwenyewe ni kubwa kiasi gani, basi hiyo kwa Mgiriki ni upumbavu kweli kweli. Hiyo ni kupoteza yote ambayo yangefanya maisha yawe na thamani ya kuishi. Yaani, niwape hizi mali zangu alafu na mimi niishiwe. Kwake ni upumbavu. Anaweza kujiona akiwa mtumwa, akinyonywa, kutumiwa, kudhalilishwa, kunyimwa, kukandamizwa, kudharauliwa na hatimaye kutupwa, na yote haya bure, huku wale waliojitoa kuwahudumia wakiishi kwa wingi na raha, wakifurahia maisha bora kwa gharama yake. Matarajio kama hayo hufanya njia hii kuwa upumbavu tu kwa Mgiriki. Kwa kweli kuna urefu na kina katika msalaba wa Kristo, tofauti na msalaba wa Tamuzi, wa Babeli, Warumi, Wagiriki na wapagani, ambao umilele wenyewe hauwezi kamwe kuumaliza. Unapoonekana kweli, unaunda ufunuo bora zaidi wa tabia ya Mungu inayopatikana. Bwana wa utukufu na haki yake ataonekana katika ubora wao wa ajabu, huku shetani na udhalimu wake wakionekana katika ubaya wao. Msalaba unathibitisha kwamba Mungu haangamizi kama mwanadamu anavyofanya, kwani angefanya hivyo ili kulinda ufalme wake, basi angekuwa akijitumikia yeye mwenyewe na raia wake waaminifu kwa gharama kubwa kwa wengine. Hiyo siyo njia ya msalaba wa Kristo na siyo njia ya tabia ya Mungu, ni kanuni ya ufalme wa giza. Lakini ingawa inathibitisha jambo hili, msalaba ni ujumbe zaidi kwa watu wa Mungu kuliko hilo, ingawa ukweli huo ni muhimu sana. Kalvari inampa changamoto kila mtu katika ulimwengu kupata na kufuata njia ambayo ilipokea udhihirisho wake wa ajabu, wa wazi na wa kina zaidi kwenye kilima cha Goligota. Tazama tena kwa undani zaidi na zaidi ndani ya fahari yake. Wakati masomo ya kujifunza chini ya msalaba yanapoeleweka kweli na kila siku na kuburudishwa kwa undani zaidi, kutakuwa na watu waliobadilishwa duniani ambao hatimaye tatizo la dhambi kupitia kwao linaweza kutimizwa. Kwa Mgiriki ilikuwa upumbavu, kwa Myahudi ilikuwa kikwazo, lakini kwao walioitwa Wayahudi na Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Angalia Wakorinto 1:23 na 24. Mwisho wa somo la leo. Tuingie kwenye hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani tutaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu.
Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 841 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunga kwa asili ya kanisa la Mungu 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista 16,000. Shirika la kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 20,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista 5,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu 8,000. Na kuna vitabu pacha, Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, vyenye takriban kurasa 700. Cha kwanza kinaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine na cha pili juu ya uungu. Ukivisoma hivyo itakuwa rahisi kwako kuelewa Agano la Milele. Pambano kuu kati ya mema na mabaya 12,000 kwa ajili ya uinjilisti. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth ya Aprili 1, 1850 aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo jingine. Tupige magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza somo mpaka kumaliza. Tunaomba kweli hizi za milele ziweze kukaa katika mioyo yetu, hasa kujikana nafsi na kubeba msalaba wa Kristo. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.